Na ndio maana mimi nataka kuiweka sawa hapo hapo kwa Imara ni kwamba alikutumia ngoma mbili ambazo zitakiwa ziwepo kwenye album yake ya The Kid You Know, lakini unfortunately ngoma zote hazijaingia kwenye album yake.
Sawa sawa.
Na pia tukamuuliza swali kwa sababu ametoa deluxe edition kama mwendelezo wa album. Manake kama kulikuwa kuna issue mwanzo hazijaingia kwenye ile album main, basi at least zingekuwepo kwenye album ya mwendelezo, kwa sababu si ni barida, lakini mbona hata kwenye mwendelezo wa album hazipo?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hazikuwepo. Haya, naomba nilijibu hilo.
Yeah.
Hakunitumia nyimbo mbili kwa wakati mmoja. Na wala Marioo mimi hakunitafuta kutaka kolabo.
Oh yeah.
Aliyenitafuta mimi Aba.
Oh yeah.
Aba alinipigia, bwana Omari anaomba kufanya wimbo na wewe.
Okay.
Nikamwambia, mbona mimi mwanangu kwa nini kashindwa kunicheki? Kwa sababu si wasanii tunaongea lugha moja.
Mhm.
Kwa akinicheki na kwa rahisi zaidi. Ah, mimi kaona nikwambie mimi. Nikamwambia si okay, si mimi msanii naelewa kwa nini kashindwa kunitafuta. Yaani mimi nilielewa kwa nini kashindwa kunicheki direct.
Oh yeah. Mhm.
Tuambie sisi ambaye hatujui kwa nini.
Kwa nini? Ah, hiyo achana nayo, haitakusaidia mtu imani.
Mhm.
Umeona bwana? Nikamwambia basi tume, amwambia tume wimbo.
Yeah.
Akanitumia wimbo. Mimi sijaangalia kushoto wala kulia, nikatia verse.
Mhm.
Fresh kabisa. Nikamwambia bwana nishatia verse ila nilikuwa nataka uisikilize kwanza. Kama una maridhiano nayo, kinyamwezi ngoma itoke. Tuendelee na utaratibu mwingine wa management na nini, tujue tunagawana vipi, napataje na unapataje, kwa sababu muziki ni biashara, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Basi poa, na kukumbusha kwamba nilifanya verse wimbo wa kwanza kutumiwa.
Mhm.
Sio kwamba sijafanya, nilifanya verse.
Verse ulifanya. Mhm.
Na verse ambayo mimi mwenyewe nilikuwa na maridhiano nayo, yani nimeipenda kabisa.
Kwamba hii itoke.
Hii itoke.
Yeah.
Baada ya kufanya verse, tulikutana kwenye mazoezi tunapochezaga football usiku pale.
Mhm. Mm.
Akaja, vipi kaka, kazi vipi? Nikamwambia kazi mimi nishafanya.
Mm.
Nilikuwa nasubiri kwanza nikusikizishe, afu niambie kama kuna kitu cha kubadilisha, kama cha kuongeza, kwa sababu wewe wimbo ni wa kwako, mimi unanishirikisha.
Yeah. Yeah.
Poa, tunaweza tukasikiza hata. Nikamwambia fresh, upo tayari kusikiliza hapa mbele za watu? Hey, fresh. Akaingia ndani ya gari na washikaji wamekaa kibao kwenye gari. Mimi nika play ngoma.
Mhm.
Watu wakasikiliza pale paka ngoma imeisha. Kila mtu anapongeza, ngoma kali sana, Mbosso umeua nini, verse kali. Yeye mwenyewe akaniambia verse yako kali sana. Inabidi mimi niende nikaongeze kitu kidogo, yani nijaribu kuna kitu nikiongeza, yani verse kali sana. Kwa kuna vitu kidogo nitaviongezea ili iwe kali zaidi. Nikamwambia usikonde.
Oh yeah.
Ila mimi hapo nilipoweka siongezi chochote.
Ndio imeisha.
Ndio imeisha. Kwa hiyo wewe nenda kaangalia namna gani unaweza ukaiweka sawa.
Oh yeah. Oh yeah.
Si kwa ubaya wala si kwa kitu chochote, yani nilifanya ngoma kwa mapenzi kabisa, kwa upendo kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikatia verse, nikatenga muda wangu na kila nilichokuwa nakifanya. Nakumbuka nilikuwa namwambia Dambo, ndio nimefanya hichi, ndio nimefanya hichi, na muupdate.
Updates zile. Yeah.
Yani angekuwepo hapa ningekuwa namuuliza vitu ambavyo nafikiri angeshindwa kunijibu.
Mhm.
Mimi sinaga unafiki na sitakagi unafiki. Na mtu akiwa mnafiki kwenye maisha yangu namweka mbali sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani sipendagi unafiki. Ndio maana mara nyingi nakataaga urafiki na wasanii.
Oh yeah.
Yaani mimi sinaga urafiki na wasanii zaidi ya watu wanaofanya nao kazi pamoja.
Oh yeah.
Sababu wasanii kila mtu anatafuta advantage ya kuzungumza kwenye engo ambayo mwenzake mwekee picha mbaya. Yaani sipendagi sana hiyo kitu.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye nakataga sana kukwazana na watu. Yaani mimi ukisikia mtu anakwazana na mimi ujue kuna shida hapo ipo yani.
Mhm. Yeah.
Imagine nilifanya wimbo wake na umeisha fresh, wakaupitisha, nikamtumia hadi Aba.
Mhm. Mm.
Aba akaniambia sasa ngoma si ishaisha bado nini kingine. Baada ya kama siku mbili siku tatu hivi mimi najiandaa kwenda South kushoot.
Yeah.
Akaniambia da, nimefikiria kuna wimbo mwingine tuufanye wa pili huo.
Okay.
Nisikilize kwa makini. Wa kwanza nishaufanya, nishamtumia na nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akanambia kuna wimbo mwingine nimefikiria tuufanye.
Oh yeah.
Nikamwambia kwa nini? Nafikiri hiyo itakuwa kali zaidi, yani muziki nini. Nikamwambia fresh nitumie. Mimi nitafanya na hiyo alafu utachagua wimbo gani wa kuweka kwenye albamu yako.
Uondoke.
Mimi sina noma.
Okay. Oh yeah.
Akanitumia. Kipindi ananitumia wimbo, mimi najiandaa na safari zangu za kwenda kushoot South.
Yeah.
Tayari zishakuwa kwenye ratiba zangu. Yaani kwamba ili niwahi promotion ya albamu yangu na ya EP yangu natakiwa nikashoot nirudi. Mimi najiandaa na safari zangu za kwenda kushoot South.
Yeah.
Tayari zishakuwa kwenye ratiba zangu. Yaani kwamba ili niwahi promotion ya albamu yangu na ya EP yangu natakiwa nikashoot nirudi niendelee na promotion.
Yeah.
Nishaongea na yule director yule wa kike naenda kushoot naye Shetani.
Yeah.
Nishapanga kina Costa. Siwezi kuvunja hivyo vitu vyote.
Yeah.
Nikaa niko nyumbani na rekodi siku hiyo.
Mhm.
Nishaanza verse.
Yeah.
Nikamshutia hadi video. Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Ndio.
Ni achana na wimbo wa kwanza ambao nishaumaliza nimempatia.
Wa pili.
Huo wa pili nikamshutia hadi video. Nikamtumia chap. Nikamwambia bwana, ndo naanza na hii ya pili leo, naipambania.
Yeah.
Nimefanya hadi katikati, nikaona bado sijakamilisha kile ambacho nakitaka.
Unakitaka.
Nikamwambia mwanangu nimeishia sehemu fulani, lakini napambana. Nilikuwa najitahidi kumpa taarifa zote, hata Aba nilikuwa namwambia.
Yeah. Yeah.
Baada ya kumaliza ule, nikapata safari yangu ya kwenda kushoot South. Akushuti mpaka narudi naye tayari alikuwa kashaanza kusubmit vitu vyake, na mimi nikana ratiba zangu nyingine. Kwa hiyo wimbo kauli haujafanyika. Ila wa kwanza ulikuwa ushafanyaje?
Oh yeah, ushafanyika.
Ushafanyika.
Yes.
Kwa maana yake ule wa kwanza ulitakiwa utoke, situisha ufanya kwa upendo kabisa.
Na wote mliagree kwamba ataongezea vitu then wimbo utatoka.
Uko ataongezea vitu vyake. Mimi nilishafanya kwa upande wangu.
Yeah.
Nimetia verse langu ambalo nalijua hili verse langu linajitosheleza. Hivi kabisa. Yeye akasema da, mimi kuna vitu naona hapo nitavika sawa vya upande wangu. Nikamwambia wewe katia vitu vyako unavyoona vitakamilisha. Mimi nishamaliza hapo.
Yeah.
Itoke tuendelee na mambo mengine, tutakamilisha na viongozi tutaongea nao tujue, maana mimi nitafanya wimbo lakini kwenye mambo ya mikataba, makubaliano ya kupata pesa, viongozi watahusika. Sikuwahi kumletea attitude, sijawahi kumuonesha kitu chochote kibaya, sijawahi kukosa kupokea salamu yake au kutomsalimia. Lakini binadamu tuko tofauti sana. Kila mtu anakuwa kwenye malezi yake.
Oh yeah. Yeah.
Mimi nimeanza mziki, ukinizungumzia kidhati, nimeanza mziki na zaidi ya miaka 8 babu yangu.
Yeah, kwenye game.
Kwenye game na zaidi ya miaka 8.
Yeah. Yeah.
Yaani nina zaidi ya miaka 8, naelekea hata 10 sasa hivi.
Oh yeah.
Tangu niko ya moto kabla sijatoka nimeona, yani najua mimi nimekaa na wasanii wenzangu bendi, kabla ya bendi camp tulikuwa tunakaa zaidi ya watoto 100.
Ndio.
Damn.
Najua tabia za mtu tofauti tofauti. Nimejifunza vitu vingi sana kwa Mkubwa Fella, kwa sababu tulikuwa watoto wengi.
Oh yeah. Yeah.
Kuna mwingine ana tabia hii, mwingine ana tabia hii, mwingine anakuwa hivi. Kila mtu ana namna yake ya kukua.
Yeah. Yeah.
Imagine ukitaka kuamini kama sipendagi nilivyotumiwa, kwa sababu nilitumiwa.
Mm.
Mimi ni mzito sana kufuatilia vitu mitandaoni. Mimi naweza nikaposti na nikatoka Instagram kwenye
Mhm.
Yeah.
sijui hata kinachoendelea.
Yeah.
Ndio.
Nilitumiwa clip akiwa hapa Marioo anahojiwa, anazungumzia sijui washikaji zake Mbosso, sijui Mbosso mwenyewe, sijui ni mara mambo ya kupandisha na nyimbo.
Yeah.
Mimi nikachukua ile clip nikamtumia Aba. Hadi message ninazo hapa.
Oh yeah.
Sijamtumia yeye kwa sababu nikimtumia yeye kuna namna tunaweza tukajibizana ikawa sio picha nzuri.
Mm. Sio vizuri, yeah.
Yeah.
Nikamtumia Aba, nikamwambia Aba, imekuwaje? Hem, nipe simu yangu yoyote.
Tunaenda kwenye simu sasa. Vitu vinajaribu kuwekwa sawa hapa.
Ku set the record straight, yeah man.
Lakini
Yeah.
nilimtumia Aba, nafikiri sijafuta zile message.
Yeah.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Ehe.
Hizi hapa. Nikamtumia Aba, nikamwambia kaka, kwema, imekuwaje tena, mbona kama hivi?
Ndio. Kwema.
Mbona kazi yake nilifanya pia kwa roho safi na ikaisha?
Ndio.
Alafu kuhusu kusubmit ngoma hizi, nyimbo zinapandishwa 2 weeks au 3 weeks before.
Ndio.
Hakuna msanii ambaye afahamu utaratibu wa ngoma kutoka. Inakuwaje niwe kama nampandishia ngoma? Mbona hizi mambo sinaga kabisa?
Yeah.
Ndio.
Nikamwambia kuna Rayvanny na Amo wanatoa ngoma kesho Ijumaa. Nao pia wanapandishiana.
Mhm.
Wao wanatoa nyimbo kesho.
Mhm.
Ratiba inasema hivyo. Nao pia wanapandishiana. Haya. Nikaja nikamwambia alafu mbona tunakutana sana na tunasalimiana fresh? Au kama kuna kitu Faridi alifanya kwake yeye hajapenda, singeniambia hata mimi.
Ndio.
Rafiki zangu mimi mbona hawanaga noma na mtu kabisa yani.
Mhm.
Okay.
Yaani mimi wanangu mimi ni mabichi boy babu.
Kweli.
Yaani hawanaga noma kabisa.
Beach boy ya wana.
Yani.
Bana.
So kwenye yeah, na tunakipiga pale, yes.
Utambo tunapata nafasi tunakutanaga kwenye mipira. Yaani hatunaga noma kabisa.
Ndio.
Kuonesha ni kiasi gani sinaga noma na watu.
Ukabidi umcheki Aba.
Nilimtafuta Aba kumwambia yote kwa sababu sitakagi masuala ya kimiyeyusho.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Yaani mimi sitakagi mambo ya kimiyeyusho. Sitaki mambo ya mtu aende kwenye interview mara kanizungumzia hivi, hizo mambo za kishamba sizipendi.
Oh yeah.
Yaani zinanikataga big time.
Oh yeah.